Mnisikiliza rafiki zangu ambao mko kule. Siku moja nikaenda, niliwaambia wale ushuhuda tuliuacha njiani. Nikaenda kuiba, tuko Yombo. Nimeingia kwenye nyumba ya fundi cherehani. Niliwaambia nitamalizia. Nikafanya hesabu zangu, yule mzee alipojisahau nikazama ndani. Upendo wa Mungu haukuja duniani kwa ajili ya watakatifu. Mungu hakuja kutengeneza Wakristo. Tuliyemwamini ndiye anayeitwa Yesu Kristo, na kwa sababu hiyo tukaitwa wafuasi wa yule Kristo. Ukristo sio dini, hapana. Ukristo ni maisha yanayofanana na Yesu. Ndio maana kwenye dini wachawi wamo, kwenye dini majambazi yamo. Huu upendo wa Bwana Mungu ulikuja kwa ajili ya vichaa wapate kuwa na akili. Ulikuja kwa ajili ya majambazi wapate ufahamu. Makahaba wawe wamama wazuri. Huo ndio upendo wa Mungu. Upendo wa Mungu uliwahi kumchukua Rahabu mwanamke kahaba. Bwana hakuangalia ukahaba alionao, akamuokoa na mapigo. Haleluya, watu wa Mfyome, watu wa Mfyome, mnisikilize. Sijakuletea dini hapa. Nimekuletea ya kwamba Mungu anaitwa Mungu ni pendo, anakupenda bila sababu. Haleluya, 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 haleluya. Nikaingia kwenye ile nyumba, nikakuta yule mzee ameweka pesa kwenye kisturi, kwenye kiti pale. Nikacheki, akili za wizi zikaniambia nikichukua yote mtashtukiwa kirahisi, kwa sababu akakaeneo anajua mwizi mwizi hapa ni Serijo. Kwa hiyo nikachota za katikati, nikaacha ile ya juu ikae kwenye taswira ile ile, ili akirudi asishtuke. Kumbe wakati natoka ni kama kuna watu waliniona, mimi sijui. Nimeenda nimefika umbali fulani kidogo, wale walioniona wakawa wananifuatilia, wakanifuatilia. Na hakuja mmoja, alikuja zaidi ya mmoja, kwa sababu alikuwa anaelewa ya kwamba huyu jamaa tukikosea tu ni mtu wa 1 2, yani ni hapa tu hapa, unachezea unapigika. Maisha yangu yote nacheza cheza tu ngumi, yani ukiingia tu vibaya na kukata na kukata. Ni Kristo mwenyewe. Amina. Anasema mtu kutoa uhai wake kwa ajili ya rafiki zake. Huo ndio upendo wa Mungu. Haleluya. Alikufa msalabani, sio azalishe wa Kristo. Alikufa msalabani ili kusudi wenye dhambi watengwe mbali na dhambi zao. Hiyo ndio kazi ya upendo wa Mungu. Kazi ya upendo wa Mungu ilikuwa ni kutenga wenye dhambi. Ndio maana tunaitwa Kristo, maana yake mpako wa mafuta, yani kiumbe aliyetengwa na ulimwengu wa dhambi. Na kitu pekee kinachoweza kukutenga na Mungu na dhambi zako ni pendo la Mungu. Hakuna kitu kingine kiwezacho kumtenga mwanadamu na dhambi kama si upendo wa Mungu. Haleluya. Nakuaga hivyo. Nakuaga rafiki yangu. Nakuaga. Kama tusipoonana tena hapa, kwa kuwa tunasafiri, huenda tutaonana Dar es Salaam ama tukaonana mikoa mingine. Ukiniona ita Mr. Preacher, ulikuja Mfyome, ulihubiri Injili, ulinihubiria habari za upendo wa Mungu nikakusikia, nami niliamini siku ile na maisha yangu yakabadilika tangu siku ile. Utaniita, tutasalimiana, lakini hata kama tusipoonana katika ulimwengu huu, nataka nikwambie hivi, ukilipokea pendo hili la Bwana, tutaonana kwa Mungu mbinguni siku moja. Tutaonana mimi na wewe siku moja, kwa sababu injili hii utaikumbuka kwamba ilikutoa kwenye nguvu ya dhambi.
Aliponifikisha kwa ule mzee, naogopa moyoni, nasikia wasiwasi. Yule mzee akaulizwa, mzee, ametokea kwenye nyumba yako, umeibiwa chochote? Akaingia akapekua, natoka, anasema sijaibiwa kitu. Nashangaa, nashangaa. Sikiliza, kumbe upendo wa Bwana unaweza mlinda kahaba, unaweza mlinda jambazi, unaweza mlinda mchawi, unaweza mlinda mlevi, ili siku moja akutane na injili kama hii aweze kutubu aingie mbinguni. Kuna siku ilikuwa ufe kwa ajali ya pikipiki, ulikuwa ufe kwa ajali ya gari, lakini aliye juu Mungu akakulinda, kwa sababu aliona roho yako haijawa tayari kuondoka, akakulinda ili ukutane na siku hii ya leo usikie habari za upendo wa Mungu. Mungu hakuja kutengeneza Wakristo, alikuja kutengeneza watu wenye dhambi watoke dhambini wamfuate Yesu. Sasa wanapomfuata Yesu ndio wanaitwaga wafuasi wa Kristo. Lakini hapo kwanza tuliitwa tu wanafunzi wa Yesu, full stop. Mataifa wakatubatiza jina, hawa ni Wakristo, wafuasi wa, hawa ni Wahehe, wafuasi wa kabila la Hehe la Mkwawa. Haleluya, haleluya. Siku ile kumbe na majambazi huyo anamshukuru Mungu, nilipoachiwa nikaondoka njia, nasema Mungu asante, umenilinda na kipigo cha mbwa koko, umenilinda, asante. Nikatembea na sikuacha ujambazi, sikuacha, sikuacha. Tena Yesu makofi mengi. Rekebisha hiyo haraka sana rafiki yangu, rekebisha hiyo haraka sana rafiki yangu. Nimekuletea habari za nini? Habari za upendo wa nani? Habari za upendo wa Yesu. Habari za upendo wa nani? Nikaondoka moyoni nashangilia. Badilisha maiki haraka haraka haraka. Asante Yesu, asante tena Bwana Yesu, nakutukuza. Hebu studio niwekee wimbo fulani, nataka niimbe kidogo. Angalia, sikiza aka kawimbo aka, sikiza kidogo aka kawimbo, sikiza aka kawimbo kazuri. Sasa sijui kama ulikaa kama nilivyokuambia, nikupa maelekezo.
Siku zote tunaimba,
Wewe katu, Yesu ni Bwana.
hata leo tunaimba,
Sisi Yesu ni Bwana.
usiku na mchana tunaimba,
Yesu ni Bwana.
siku zote tunaimba, sie
Yesu ni Bwana. Amen.
hata leo tunaimba tena,
Yesu ni Bwana.
usiku na mchana tunaimba,
Yesu ni Bwana.
malaika
Aliyekuwa anaimba hip hop leo anaimba nyimbo za Bwana. Anasema Mungu ni pendo, apenda watu.
wanaimba huko mbinguni,
Msela leo anaimba, anasema hivi, Yesu ni Bwana.
wanaimba kusujudu, ametubadilisha
Yesu ametubadilisha. Upendo wa Mungu unabadilisha watu.
Yesu,
Yesu ametubadilisha.
ametubadilisha,
Nani huyo?
ametutengeneza Yesu.
Nani huyo? Yesu ni Bwana.
Tulikuwa vibaka
Tulikuwa vibaka kuliko wewe rafiki yangu.
ukienda polisi watakwambia
Nenda polisi Msimbazi, watakwambia huyu dogo tulimchoka.
tulikuwa ametubadilisha.
Asante studio. Upendo wa Yesu ukiingia ndani ya mtu unambadilisha mazima. Kama alikuwa msela anakuwa mtu wa heshima, kama alikuwa mchawi anakuwa mama wa adabu, kama alikuwa mlevi anakuwa baba bora. Upendo wa Yesu ukiingia moyoni unaondoa dhambi. Sema amina. Upendo wa Yesu ukiingia kwenye moyo wa mtu unaondoa dhambi. Dhambi ikiondoka, mauti imeondoka. Mauti ikiondoka, jehanamu imeondoka. Watu wa Mfyome, sidaiwi nafsi yenu. Nimewaita leo uje kwa Bwana. Ondoka duniani, achana na dhambi. Sauti ya Bwana, pendo la Bwana ni kwa wanadamu. Upendo wa Mungu ni Yesu Kristo. Yeye mwaminie hana dhambi tena. Dhambi ikiondoka, dhambi ikiondoka, mauti inaondoka.
Mungu ni pendo. Apenda nini? Watu. Pendo wa Yesu umenibadilisha. Pendo wa Yesu. Mama aliyekuwa amenichoka, yeye aliyeshindwa kunisaidia, mama yangu kipenzi, nampenda. Kuna wakati baba alikuwa ananyoosha mikono, mama alikomaa na mimi, nampenda. Mama alikomaa na mimi sana, nampenda. Nampenda mama. Nilipookoka mama akawa hataki wokovu. Yaani mimi nimeokoka, mama hataki wokovu. Kwenye maombi yangu ya uchanga sijui kuomba, usiku napiga magoti naambia Yesu, muokoe mama okoke. Mama alikuwa anapika pombe, naambia mama acha pombe. Watu wakinywa pombe wanatesa watoto zao, wanatesa wake zao. Mama anasema naona unaharibika, pombe imekulea, pombe imekutunza. Naambia mama hapana, ukiokoka Mungu atakupa kazi ya maana. Watu wa ukiokoka Mungu atakupa kazi ya maana. Mwana wa Mungu. Nilipookoka na Mungu alijua moyo wangu uko kwa mama, kanaona nyumba imejaa ulevi, narudi na wenzangu wakasfita, tukirudi ndani nyumba inanuka komoni, mama anapika komoni Dar es Salaam. Unajua mimi ni Mnyarukolo, kukae kwa kumafinga ni mwamukonda nene hafanya lilungulu wigadika twigadalula. Haleluya. Yaani sasa hivi adui aliyeharibu maisha yako, leo ukipokea pendo la Yesu, uharibifu kwenye maisha yako utaondoka. Utaondoka uharibifu. Abdalla, tumtumikie Yesu. Vyeo vinapita, position zinapita, umaarufu unapita, upendo wa Mungu wakaa hata milele. Leo nakuhubiri habari za upendo wa Yesu mwana wa Mungu, na Yesu ndio pendo lenyewe. Biblia anasema aliyatoa maisha yake kwa ajili yako. Yesu akufa kwa ajili ya watakatifu. Siku zile Yesu wangu akiwa anatembea duniani, akawa anatembea na walafi, anatembea na walevi, wakasema rafiki yao ni watu walevi. Yesu akasema sikuja kwa wale wanaojifanyaga watakatifu, anasema nilikuja ili vichaa wapate akili, ili wanaotafuta maisha alafu adui amewachezea warudishiwe akili, wawe vijana wazuri katika neema. Hapo unaponiona rafiki yangu, ukinipa mnara wa Voda na upangua vizuri, yani naweza nikategua hizo simu msiongee na mtu kwenye kijiji hiki, na naweza nikausuka mkaanza kuongea tena. Anayehubiri injili hii asio kilaza mwanangu. Kuna vitu tunavyo, Yesu ametuokoa na ametupa ujuzi kwenye ulimwengu huu, lakini tulielewa ya kwamba vitu vyote vinapita, warembo wanapita, pombe zinapita, lakini nataka nikwambie upendo wa Mungu hautapita kamwe, ila kuna siku utakuwa na ukomo. Kuna siku upendo huu tunakubembeleza, unalinga kwenye dhambi, tunakubembeleza Bwana, toka kwenye maisha, unalinga kuja kwa Yesu. Kuna siku upendo utautafuta kwa gharama. Siku moja Mungu akaanza kunifundisha kuishi kwa imani. Akaanza kunifundisha kwa sababu kwanza yale magonjwa ya ajabu ajabu yale yalikuwa yananitesa na kukimbizwa kwa waganga yakakata. Alipoingia tu Mungu ndani yakakata magonjwa ya ajabu. Baadaye nikaanza kwenda kujifunza habari za imani kanisani kwa bidii, nikafundishwa utendaji kazi wa imani kupitia jina la Yesu. Mama yangu alikuwa na shida za miguu, akawa anaona watu wanakuja nyumbani. Siku moja akaja dada mmoja kiziwi anaitwa Farida, sitamsahau, bado nina imani changa tu kwa habari ya Yesu, sijaiva. Alipoona tunafanya fellowship, yule mama akaja sebleni, ameletwa eti tumuombe afunguke masikio. Wakati wa imani yangu bado tete tete, siamini vizuri. Wachawi wanaamini kwenye mambo yao na sisi tunaamini kwa Jina la Yesu, kuna nguvu ndani ya jina la Yesu. Zote ni imani. Mbele kwa wasiwasi, nikamwambia kwa jina la Yesu pokea kusikia. Alafu nikaanza kumuita kwa wasiwasi Farida, nasikia kasema huyu ananitania ama yuko serious, mtaa mzima wanajua asikiaki. Nikarudi tena nyuma nikaita Farida, akasema Nikashitia moyoni, nikaanza kusikia furaha kwamba kumbe jina la Yesu lina nguvu kweli, linaweza kuokoa, linaweza kuponya. Yaliyoshindikana kwako, kwa Mungu yanawezekana. Yaliyoshindikana kwa wanadamu, kwa Yesu yanawezekana.
Umesikia?
Kwa Mungu yanawezekana, usikiweke hicho. Kwa Yesu yanawezekana. Nilikuwa nimeshindwa kuacha kamari, kuna vitu nilishindwa kuacha. Yesu alipoingia moyoni, nikawa naenda mpaka kwenye ubao wa korokoro na uchungulia hivi. Moyoni kunasema usicheze mchezo tena, usicheze ikamari tena. Naondoka nyumbani tena pole pole, naondoka naacha. Yesu akiingia ndani pole pole anakuondolea marafiki wabaya, kila aliyekushawishi vibaya anaondolewa na Bwana. Unapokea akili za kuwatambua waliochelewesha maisha yako. Unaanza kujitenga. Mungu anapangua kila wasiofaa ili aumbe upya maisha yaliyoharibika. Nikaenda siku moja kwenye miguu ya mama, nikamwambia mama, halo, nikamwambia twende kanisani. Ukienda kanisani miguu yako itapona. Atige kweli? Nige mama kweli utapona. Sasa akawa anaogopa. Sasa sisi hii siwezi kuzunguka zunguka. Yaani sisi tulikotokea ni Roman Catholic. Mama akawa anaogopa jumuiya. Anasema wanajumuiya wataniona mwanangu. Nikamwambia unataka kupona utaki? Nataka. Nikamwambia sasa unamtaka Mungu wenye jumuiya? Mungu. Nikamwambia sasa twende kwenye kanisani. Akamwambia longole ngusa, tangulia nakuja. Nikatangulia. Watu wanaogopa sana wanadamu. Nimetangulia mimi. Watu wanaogopa wanadamu. Mamangu alikuwa anaogopa watu wa dini. Utafikiri ndio ameumba mbingu anapoogopa. Wanaogopa kisa tu nitazikwa na watu wachache. Hivi wewe ukizikwa na wengi au wachache, wewe unajijua unapata faida gani? Wewe uliyekufa umepata faida gani ya kuzikwa na umati? Alafu hujaenda kuonana na Mungu. Mama mtu mzima mwenye akili zake akawa anakuja kanisani kwetu hivi. Ili ungilira dhanu walikuya. Mtu mzima anaibukia huku, nikashangaa katumbukia kanisani kwetu kwenye kiti nga. Upendo wa Mungu hauna upendeleo. Ya kanisani ni mchungaji wangu alikuwa tayari rafiki yangu, najifunza kwake habari za imani, habari za wokovu. Nikamnong'oneza, nikamwambia yule ni mama yangu ana shida miguu, usikose leo, hakikisha nguvu Mungu zinaonekana kwenye maisha yake. Baadaye mchungaji akasema mama yake na Sericho leo kaja kanisani. Wakati huo kijana machachari kageni kanisani, lakini machachari, nampenda Bwana kwa sababu amenitoa kwenye maisha mabaya, nampenda. Sasa mama yake Sericho amekuja kanisa zima likapiga makofi. Maana kila saa tulipokuwa tunaenda kwenye maombi wanajua nikinyosha mkono mama yake. Na siku alimshua, nilikuwa namsahau. Nilikuwa namsahau mzee. Mimi niko na mama tu. Mama akaitwa mbele, kuwekewa mikono, nikaona mama chini, na anasemaga amnaga mapepo nyie, mnajiangushaga. Mwigwa ndauli ndauli nye, mwigwa ndauli ndauli. Siku hiyo ndauli ndauli ikashuka juu yake chai. Wakamdaka mama yangu kipenzi, asije akaumia. Wakamdaka, wakamuinua tena, wakamwombea, akarudi nyumbani. Yakapita, mimi nikasahau kumuuliza kwa habari ya miguu, naye akasahau kufuatilia miguu. Wiki ya kwanza, wiki ya pili, mama ananiambia be kumbi amaguru iga he nigenda runofu be he ibi takona ibi takula ibi takula seri yuseta, nimepona Mungu ataondoa kazi mbaya, atakupa kazi nzuri katika jina la Yesu Mwokozi. Habari za Yesu mwana wa Mungu. Piga makofi mengi kwa Bwana. Siku moja nikalala usiku, nikaota ndoto. Bwana ananiambia, Serijo, nataka unitumikie, hubiri Injili. Unasemaje? Ndotoni nikawa nasikia furaha, naambia Yesu, ukinipa hiyo nafasi nitafurahi. Ambia Injili Serijo, nataka unitumikie. Asema Bwana, niko tayari. Nikaondoka nikaenda kumtumikia Mungu, nikaenda kumtumikia Mungu Kibaha. Wakati nahubiri Injili kama hivi, baadaye nikaona binti mmoja anapita mtaani, ana kisuruali fulani hivi cheusi. Nikasista duka anapita, ndio kanatingisha watoto wa kiume wasimfuate Yesu, kana katiza katiza mitaani. Nilipomwona nikasema, wewe ni wa Yesu. Upendo wa Mungu na watafuta watu kama nyie. Yesu hakuja kwa watakatifu, alikuja kwa masela wapate uzima, alikuja kwa waganga wapate wokovu. Upendo wa Mungu haujafuataga watakatifu. Kila aliye mchafu aje kwa Yesu, atasafishwa kwa damu ya mwana kondoo. Aje kwa Yesu, atasafishwa kwa damu ya mwana kondoo, kwa sababu dhambi haiwezi kuondoka pasipo damu. Maandiko yanasema dhambi haiondoki pasipo damu. Akaja tukamweleza habari za Yesu. Tulipoeleza habari za Yesu, yule binti akakubali kuokoka. Alipokubali kuokoka, akawa binti mwenye bidii, anaingia kanisani, anajifunza habari za imani hii, akaanza kubadilika, akawa dada mzuri, na leo ni miongoni mwa mabinti ambao natembea nao, wanamtumikia Yesu, wamebadilika maisha yao. Hata akitokea mtu leo akaoa, ameoa binti mwema, amepata chuma chema. Tumeitwa tutengeneze walioharibika. Elisa kimbia. Huyo binti ambaye alikuwa amepinda na yeye ajifanya sista tu, Yesu amemkamata, leo anamtumikia Yesu. Huyo hapa leo anamtumikia Yesu. Sikiliza nikwambie, upendo wa Mungu hauna ubaguzi. Ulikuja kwa ajili ya wenye dhambi wapate kutubu. Leo kuna mtu anakwenda kupokea upendo na maisha yake yatabadilika. Siku nyingine tena nikawa napita Matias, naondoka niko na mwanangu Daudi. Ilikuwa aje hapa Daudi, lakini hajaja kwa sababu ya majukumu mengine, naye ni mhubiri. Kuna siku naweza nikakuletea Daudi. Tukiwa tunapita nikakuta binti mmoja ameshikilia machupa ya chai. Huyu binti nilifahamiana naye siku za nyuma, tukapoteana hapo katikati. Baadaye unaendaga kanisani? Anasema siendi tena kanisani. Nikaanza kumfuatilia. Nilipogundua upendo wa Mungu hauna ubaguzi, hauna upendeleo, nikajua hawa watu wabaya ndio Yesu anawataka, wakibadilika wanafaa. Mpaka leo amekuwa chombo cha maana. Judy, kimbia hapa mbele Judy. Huyo ndio binti niliyekutana naye Matiasi, leo anamtumikia Mungu. Huyu ni kama miaka 4 imepita, huyu ni kama miaka 3 kasha imepita. Leo wamekuwa wadada wazuri. Sikia, wadada wazuri wako ndani ya Yesu, wakaka wazuri wako ndani ya Yesu, wamama wazuri wako ndani ya Yesu, wamama wazuri wako ndani ya Yesu, wazee wazuri wako ndani ya Yesu. Pendo la Yesu likishuka juu ya mtu, dhambi inaondoka. Dhambi ikiondoka, mauti imeondoka. Mauti ikiondoka, jehanamu imetoka mbele yako.
Alikufa kwa ajili ya wenye dhambi. Yesu aliishi maisha matakatifu. Yesu, namshukuru Mungu ninahubiri injili na professionals, doctors, they are here. Na bado kuna siku mtatuona na majukwaa yetu mazito makubwa, tunaingia vijijini. Hatuna maisha mengine zaidi ya haya. Tukitafuta ni kwa ajili ya Bwana, wala si kwa ajili ya nafsi zetu tena. Njoo tu ni rafiki zangu, njoo tu, njoo tu katikati ili kundi hili, wala msije mkawakwepa hawa.
Hawa wote hawa walipinda hawa, hamna mtu aliyejifanya hapa, hakuna anaweza akajifanya yeye amezaliwa mtakatifu. Wote hapa tulikuwa vimeo hapa wote, hakuna mtu anaweza kanyosha mkono kama naye ni mtakatifu hapa, hakuna. Wote upendo wa Mungu ulitufuata wote tukiwa na mashida, kila mmoja ana nuksi zake na mikosi na laana. Angalia ninapotaka kumalizia message hii, unisikilize kwa makini. Isikilize kwa makini hii message, na natamani isikike mpaka kwa watu wa duniani huko. Silvia, ichukue hii message kwa uangalifu tu, naotaka kuifunga hapa. Ichukue vizuri. Upendo wa Mungu una nguvu kupita dhambi zako zote. Upendo wa Mungu ninaojua unapita viwango vyote vya dhambi ulizozitumikia. Hakuna dhambi ulionayo ambayo Mungu hawezi kudili nayo. Kwa taarifa yako, hatujagi kwa Mungu tukiwa tumekamilika. Mwenyewe wakati naokoka nilikuwa na vimeo, Mungu aliendelea kuvishughulikia kwa kadri nilivyokuwa nakomaa kumtafuta Mungu. Kwa sababu rafiki yangu Tofa alikufa, aliiba simu Mwembe Yanga, aliiba simu kwenye daladala, ndio alikuwa maisha. Akakimbia kwa mcheza ngumi, akakimbia mbio, watu wanamfukuza, akawa anapunguza, wawili watatu wanaenda anapunguza, lakini raia wakamzidi. Tofa akapigwa na raia akafa. Rafiki yangu mzuri, mwalimu wangu wa ngumi, alikufa hajamjua Yesu. Dhambi ni aibu ya milele. Katika aibu zote za mwanadamu, kifo cha dhambi ni aibu ya milele. Yesu amekuja kuiondoa aibu ya milele. Usife kwenye dhambi. Usijiue kwa ajili ya madeni haya ya kitoto kitoto, si unadaiwa na nani? Koma naye, deni alifungi mtu. Usijiue. Hapa hamna kujiua, komaa. Kama hivi akufunge tutatoka siku moja. Usijiue kwa sababu uko na kwenda ni kubaya kuliko huku unakotoka. Una stress kwenye maisha yako, nisikilize. Usiwaze kujiua kwa jina la Yesu. Nafsi yako ni ya thamani kwa jina la Yesu, nielewe. Kuna mtu akiuza nafsi yake leo kwa shetani, hapa anaendesha magari hapa. Nafsi, kwa sababu hamjui vitu vya kiroho kwa kina, huwezi kuelewa nafsi yako imeumbwa tofauti hata malaika alivyoumbwa. Ndio maana Mungu anamtafuta mwanadamu. Kwa nini? Kwa sababu pumzi yake iko ndani yako. Usiangalie udhaifu ulionao, kuna pumzi ya Mungu ndani yako. Wewe ni wa thamani. Usijidharau mwanangu, katika jina la Yesu. Haijalishi unapitia kitu gani, yani wewe kaza kwa jina la Yesu, Mungu atakutoa kwenye hilo shimo, atakutoa kwenye hiyo siki. Narudia tena, hakuna dhambi inayozidi upendo wa Mungu. Haipo, haipo. Umelawiti watu, Mungu anaweza kusamehe walawiti. Umefanya ushoga kwa miaka mingi, Mungu anaweza kumsamehe shoga na akamponya na akambadilisha akawa na akili nzuri. Kwa sababu sisi hatutaki kuona mashoga wanaendelea kuwa mashoga. Kuna mwanaume anataka hiyo issue. Tunatamani afike mahali aseme na acha, ila huwezi kuacha vitu fulani kwa akili zako, haiwezekani. Lazima imani iingie moyoni ili uweze. Na nielewa tuishi. Hakuna dhambi ambayo Mungu anashindwa kukusamehe. Upendo wa Mungu ni mkuu kuliko dhambi zote ulizopata kuzitenda. Nimekuleta kwenye nafasi ya kufanya machaguzi kati ya giza na nuru. Mungu ni nuru, shetani ni giza. Matendo yote yasiyofaa ni giza. Nimekuleta kwenye pointi ya kuamua leo kati ya kukaa kwenye maisha ya giza ama kusogea kwenye maisha ya nuru. Na uchaguzi ni wako. Baba yako hahusiki hapa, wala ukoo wako hahusiki, wala bibi yako hahusiki, wala dini yenu haihusiki. Dini haina pa kukupeleka. Maamuzi yako ni ya muhimu sana leo. Funika macho yako kamanda, nataka ufocus kwenye maamuzi haya, ni ya muhimu sana. Maamuzi haya yanakuja kuondoa mawazo yaliyoharibu maisha yako. Haya maamuzi, kuna mawazo hayajakupa faida, umeyatumikia siku nyingi, yatosha. Mruhusu Mungu sasa akusaidie. Mungu ni pendo, na upendo wa Mungu ni Yesu. Na Yesu aliishi maisha matakatifu, alikufa kwa ajili ya dhambi za kwako zote, alichukua yeye. Ukimwamini wewe unasamehewa. Ukimwamini wewe unasamehewa. Ukimwamini dhambi zako zinaondolewa. Akafa na siku ya tatu mwanaume akafufuka toka kaburini. Yuko hapa kukusaidia leo. Na hesabu mpaka tatu.
Moja, Yesu anataka kukusamehe dhambi zako. Mbili, alilipa deni la dhambi zako Kalvari msalabani. Tatu, inua mkono wako juu, chagua nuru, kataa giza. Inua juu kabisa. Maisha yenye nuksi, nuksi zitaondoka zote, mikosi itaondoka yote. Mungu aliyenisaidia mimi akusaidia milele. Maamuzi unayochukua kamanda sio mepesi, lakini neema ya Mungu ipo kukusaidia. Hutafanya kitu chochote mwenyewe, ila Mungu atakusaidia. Akili yako inakwambia hii ngoma ni ngumu kwako, nisikilize, kwako ni ngumu, kwa Yesu inawezekana. Wewe uliinua mkono hivi juu kabisa, nisogelee hapa mbele. Njoo hapa rafiki yangu, nisogelee hapa mbele. Uliyeinua mkono wako juu, nisogelee hapa mbele nikuguse kichwa chako juu. Sogea hapa mbele. Asante kamanda. Njoo rafiki yangu, njoo. Njoo kabisa, njoo, njoo ni wote. Njoo ni wote. Njoo ni wote. Maamuzi haya sio maamuzi ya jioni hii, ni maamuzi ya milele. Maamuzi haya ni maamuzi ya milele. Ni maamuzi ya milele. Mungu hakuleta Ukristo hapa. Hakuleta Ukristo. Hakuleta Wakristo, hakuja kutengeneza vidini vidini hapa duniani. Mungu alikuja kuwatenga wenye dhambi wawe watu wema kwa nguvu zake. Amen. Amen. Alikuja kuwafanya watu wabaya wawe watu wema kwa nguvu zake. Sasa wakishaamini wataitwa wafuasi wa Yesu, yani Wakristo. Lakini moyoni wanajijua kwamba mimi ni mwana wa Mungu. Wewe uliyekuja hapa mbele na kuongoza maneno ya ajabu sana ya imani, kwa sababu kitabu cha Warumi 10:9 nasema kwa moyo mwanadamu huamini na kwa kinywa chake mwanadamu hukiri. Shetani alikusudia mabaya kwenye maisha yako, hatima yako itarudi katika jina la Yesu. Utakuwa mtu wa thamani. Tutakutana siku moja, utasema, preacher, asante kwa kuja kijijini, nilikuwa napotea, nilikuwa nashawishika vibaya. Asante kwa kuleta upendo wa Mungu, niliokoka siku ile. Nyie mlipita hapa mbele ukiwa umefunika macho yako tayari kwa kumwamini Yesu moyoni afanyike Mwokozi, fuatisha maneno haya, sema kwa sauti ya imani ndani: Ee Bwana Yesu, nimesikia habari ya upendo wako, na mimi ni mwenye dhambi, nimeharibika, nimechoka. Bwana Yesu, unisaidie. Nimesikia unapendaga wenye dhambi na unaweza kuwasaidia. Futa jina langu kwenye kitabu cha hukumu, andika jina langu kwenye kitabu cha uzima. Na mkataa shetani na mapepo yote na mawazo yaliyoniharibu katika jina la Yesu. Nakataa matendo ya giza na yapokea matendo ya nuru. Tangu sasa giza toweka mbele ya maisha yangu, achia maisha yangu. Yesu, naamini wewe ni mwana wa Mungu, ulikufa kwa ajili ya dhambi zangu, na siku ya tatu ukafufuka, na sasa uko hai kunisaidia. Asante Yesu kwa kunisamehe dhambi zangu. Ndiye nisirudi nyuma, niwezeshe. Naomba akili mpya, naomba maisha mapya. Yesu, naamini utanitokea na utanisaidia. Funika macho yako tukuombee. Na nikishamaliza kuombea utapita hapa nyuma, tutaomba namba zenu za simu, tutakuwa tunaongea kwa simu, lakini mchungaji ana neno kwa ajili yako baada ya maombi haya. Pita hapa mbele, rafiki zangu wazuri, Victory na wale watu wa kanisani kama jeshi, naomba tuombee kila roho iliyoharibu na kutesa maisha ya watu hawa. Ita upendo wa Mungu kwenye maisha yao. Kuna saa anaweza akawa anaishi anafanya vitendo, kumbe sio nafsi yake, ni nguvu zingine. Tunazifukuza hizo nguvu zingine. Sasa hivi nguvu za Mungu zinashuka, nguvu za Mungu zinashuka, nguvu za Mungu zinashuka. Kuna mambo huwa anayafanya, huenda anafikiri ni akili yake, kumbe ni nguvu zingine zinatesa maisha yake. Wengine wamerogwa, wengine wamechezewa. Naomba wimbo wa Mbarikiwa Mwakipesile haraka kabisa, wimbo mmoja wenye nguvu. Shusha prayer kwa jina la Yesu. Kule makutano unaomba, unamwomba Mungu, unamwomba Mungu, unamwomba Mungu, unamwomba Mungu. Endelea kusema asante Yesu, asante Yesu, asante Yesu, asante Yesu. Pepo wabaya toeka kwenye maisha ya watu hao.
Na ninaruhusu nguvu za Mungu zishuke kwenye mioyo yao. Upendo wa Mungu uingie maisha yao. Haya, nguvu ya dhambi ondoka kwenye mioyo yao. Ondoka, toka kwa jina la Yesu. Pepo wachafu, pepo baya, moto, moto, moto kwa jina la Yesu. Haya, toka, toka nchi. Kila nafsi iliyokusumbua, iliyokutumikisha, iliyokupeleka kwenye mawazo yasiyo ya kwako, ikuachie kwa jina la Yesu. Toka nje kwa jina la Yesu. Toka nje. Ubaki na nafsi yako kamili kwa jina la Yesu. Kuanzia leo, kuanzia leo, mawazo yaliyokupeleka vibaya yaondoke kwenye maisha yako. Nisogezee huyo dada, nisogeze moto, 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 ungua moto wako kwa damu ya Yesu. Fire, fire, out, fire. Pendo wa Mungu kufungue, pendo wa Yesu kufungue. Fire, fire. I bind and I loose you in Jesus' name. I set you free in Jesus' name. Be free in Jesus' name. I set you free in the name of Jesus. By the power of precious blood of Jesus, I set you free in Jesus' name. Jina lako nani? Jina lako nani? Achia nafsi yake. Moto, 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 moto. Damu ya Yesu ikufungue pepo wachafu. Moto, moto. Na kuchoma kwa jina la Yesu. Funguka kwa jina la Yesu. Funguka. Toka nje. Pelekeni nyuma pale. Nisogezee huyo dada hapo. Eneo naombea watu kama makamanda, msishangae hivi vitu. Shangae, weka tu mikono binti. Mama, kuanzia leo upendo wa Mungu uliohubiriwa na uingiza kwa jina la Yesu moyoni mwako. Hoya, toka nje. Fire, I set you free. Toka kwa jina la Yesu Kristo. Toka nje. Upendo wa Mungu kuweke huru. Mwisho mateso yako, mwisho. Mtu mzuri na wa thamani, tofauti na jamii inavyomchukulia. Huyu bwana anafanana na mimi kwa miaka mingi iliyopita. Mungu, kama ulivyonibadilisha mimi, msaidie rafiki yangu huyu. Msaidie Mungu mkuu. Msaidie Yesu. Naomba umuonyeshe upendo. Huenda maisha yake hajawahi kuona upendo, hajawahi kuona watu wakimjali. Huenda ameishi Bwana kwa tabu na kwa dhiki nyingi. Huenda hata chakula chake kimekuwa cha dhiki na kodi yake imekuwa ya tabu. Lakini Mungu, mtu huyu ni mzuri. Mtu huyu ni mwema. Mtu huyu ametoka mbinguni. Ndani yake inakaa roho yako na pumzi yako. Bwana Yesu, maneno haya siyasahau unayoyatamka juu ya maisha yake, kwamba wewe Mungu unamwazia mema, unampenda, na uzima wake uko kanisani, uzima wake uko kwako. Upendo wa Mungu usikuache siku zote za maisha yako, katika jina la Yesu, amen. Hekima. Yesu, watu hawa ni wazuri. Niliokoka nikiwa kwenye lika hili Yesu. Wewe Mungu ulinipenda na ulinisaidia. Vijana hawa wakawe vijana wazuri, dhambi siwatenge na uso wako Yesu. Nakumbuke maombi yangu Mungu, awaombea hawa vijana wakawe watumishi mzuri, wakashikane na mchungaji wao. Upendo wako Mungu watunze, nikirudi ni wakuta na kutumikia. Nikirudi nikute wamejitenga na makundi mabaya. Nikirudi nikute na mawazo mazuri. Nikirudi nikute umewapa akili za mbinguni. Toweka pepo wabaya, achia maisha yao. Mauti za ajali, mauti za kichawi, misukule wasichukuliwe watu hao. Ninawafunika kwa maombi haya, wasiyasahau milele, wakakufuate Yesu kanisani milele, wasirudi nyuma milele, watie nguvu kwenye umri huu kusimama katika jina la Yesu, amen. Amen. Mchungaji wenu yuko pale nyuma. Msimwache mchungaji. Yesu kwenu afundishe imani na njia za Bwana. Amen. Pata neema kurudi tena, tutaonana. Usirudi nyuma. Usirudie matendo ya giza. Asante kwa sababu wewe ni mwema, asante kwa pendo lako.
Pendo lako likiingia ndani ya mtu, giza linaondoka. Sababu pendo lako ni nuru na upendo ni Yesu. Pendo lako likiingia ndani ya mtu, anakuwa mzuri milele. Kila kilichozuia njia yake na kipasua kwa jina la Yesu. Neema ya Mungu isikuache. Uzima wako uko ndani ya Yesu. Uhai wako ni kutafuta kanisa la wokovu ambalo liko mahali hapa. Bwana Yesu, huenda mtu hajawahi kukutana na upendo wako. Ninaomba Mungu, kama maisha yake hajawahi kuona watu wanaomjali, watu wanaomhesabu kama yeye ni mtu katikati ya watu, Bwana mfanye kuwa mtu wa thamani katikati ya ndugu zake na ukoo wake. Maisha yanaonekana kudidimia, yainuliwe kwa nguvu za Mungu. Mtu huyu Bwana yatembee na kufuata njia yake. Asante kwa sababu Bwana utampa upendo wa Roho Mtakatifu kukufuata milele kwa jina la Yesu. Amen. Kristo Yesu. Ninawafunika kwa damu ya Yesu sasa milele. Usirudi nyuma tena. Usirudi nyuma tena. Katika jina la Yesu. Amen. Njoni rafiki zangu. Asante Yesu, nakushukuru kwa ajili ya binti. Roho Mtakatifu ingia ndani yake. Namwombea karama na vipawa katika jina la Yesu. Hatakuwa dada wa kuharibika tena, hatakuwa dada wa kuchezewa kwenye maisha yake, bali atakuwa dada wa heshima, wa thamani. Tangu sasa Yesu, wokovu kamili ukaingia ndani yake, na mbegu ya neno lako iliyomuita leo akasimame milele kanisani, akikutumikia katika wokovu ulio safi, ulionyooka. Pole ulinileta kwenye maisha timamu, maisha yenye mafanikio na maendeleo. Na sasa Mungu, nawaleta rafiki zangu wazuri mbele zako Bwana. Wamesikia habari za upendo wako, huenda hawajawahi kukutana na pendo la Mungu kwenye maisha yao. Lakini leo nimewaambia watu hawa Yesu kwamba Mungu unayapenda maisha yao kama walivyo. Na kwa sababu hiyo Bwana wameusogelea upendo wako usiobagua. Ninaomba mema kwenye maisha yao. Naomba akili za nuru ziingie kwenye maisha yao na akili za giza zianguke. Marafiki wote wabaya, marafiki waovu walionena na kuteta mambo maovu, Bwana akawatenge nao. Wasaidie maisha yao yakanawiri, yakapendeze, wakavutie kwa wema wako. Mungu, natamka baraka. Kama kulikuwa na uchawi, nuksi kwenye koo zao na kwenye familia zao zilizozuia wasione mwangaza mbele yao, ninawatenga na hizo roho za ukoo za giza kwa jina la Yesu. Kama nyuso zao, neema zao ziliharibiwa, na zirudisha kwenye maisha yao kwa jina la Yesu. Uzima wa watu wa Bwana uko ndani yako Yesu. Uzima wa watu wa Bwana uko ndani ya kanisa. Ninaomba Yesu kwa watu wazuri. Watu waliniwazia vibaya, lakini Mungu niliwazie. Tena hawa watu wanaowazia vibaya, lakini Mungu ndani yao kuna roho yako, kuna pumzi yako, hawa ni wako. Na wakabidhi kwa Yesu, walinde Mungu. Nikikutana nao wakati mwingine wakuta wanafanana na mimi, wanafanana na wewe Yesu. Kwa jina la Yesu maisha yenu yakabadilike, mkafanikiwe sana na kumtumikia Mungu. Kwa jina la Yesu.